Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini na mimi napenda kupongeza mzungumzaji aliyetoka kuzungumza sasa kwa kutimiza wajibu wetu kama wabunge, kwa kuwa ni muhimili unaojitegemea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia hotuba ya Waziri Mkuu, cha kwanza tunaangalia uhalisia wa Watanzania. Tukitazama uhalisia wa Watanzania, tumeangalia jambo la msingi ambao ni maisha ya kawaida wanayoyaishi kila siku. Maisha walionayo Watanzania hayaendani na hiki kilichosomwa au kilichoandikwa kwenye hotuba ya Waziri Mkuu. Hali ya maisha ni ngumu sana. Tunapozungumza kwamba hali ya uchumi ni nzuri, wakati Watanzania hali yao ni mbaya, tunaomba hayo maandishi yaende kwenye uhalisia kwa Watanzania. Hali ya maisha haifanani na kile kilichoandikwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia ajira mpya, tunatazama vijana wengi ambao wamemaliza vyuo wako mtaani. Leo vijana wetu wanajiingiza kwenye vitendo mbalimbali ambavyo sio makusudi yao, ni maisha. Leo tumetazama taarifa mbalimbali hasa kwa jana, yani imefikia mahali mpaka makanisani sadaka zimeanza kuibiwa. Hatutasema ni vijana peke yao ndio wanaoiba, lakini ni vyema serikali ikajielekeza kwa kuangalia kundi kubwa la Watanzania ambalo ni vijana linawapeleka wapi. Kipindi viongozi wetu wako Segerea, tumeenda kutazama kule, robo tatu ya wafungwa waliopo kule ni vijana. Na hapo inajidhihirisha kabisa kwamba Tanzania swala la ajira imekuwa ni kidonda ndugu sasa. Ni vyema kama tunategemea kuleta amani tunayoizungumza kwenye taifa letu, tukatazama kundi kubwa la Watanzania, tukatafuta suluhu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natoka kwenye mkoa wa Rukwa ambao tunategemea kilimo. Kilimo hicho tunachokizungumza ndo Watanzania wengi tunategemea kuendesha taifa. Leo wamesimama wabunge wengi wakazungumzia kuhusu ununuzi wa ndege. Sio jambo baya, lakini ni wakati gani umenunua? Na je, ndio uhitaji mkubwa wa Tanzania? Watanzania wangapi ambao watakwenda kufaidika na hiyo ndege? Kipindi anaulizwa mkurugenzi wa ATC leo amesema nje na kupanda ndege Watanzania watanufaika kuuza vipuli.
Ndege tatu.
Mambo haya ni fedheha kwa Watanzania. Ni kweli ndege ingenunuliwa, lakini kwa kuangalia kipaumbele cha taifa letu ni ndege. Ni kweli taifa letu kipaumbele cha kwanza ni ndege. Tunapozungumzia mkoa wetu wa Rukwa, ukiacha swala la usafiri wa anga, kuna usafirishaji wa majini. Amezungumza kesi pale kuhusu meli. Hiyo meli imekuwa ni wimbo. Meli ile ingewasaidia Watanzania wa kawaida hata kufanya biashara, kutoa mazao yao mkoa wa Rukwa na maeneo mengine kupeleka hata nchi ya Kongo. Lakini leo ni Mtanzania gani wa Rukwa atakuja kupanda ndege hiyo iliyoletwa? Na mkumbuke, unapozungumzia ndege uzungumzie wananchi wa Dar es Salaam, unazungumzia wananchi wa taifa la Tanzania, na hizo ni kodi za Watanzania wote. Tungeomba mambo ambayo tunakuwa tunazungumza kama wabunge yachukuliwe kama vile tunavyozungumza. Inafikia mahali tunapata shida sana kwamba hivi tunazungumza kwa kutimiza wajibu au tunazungumza kama muhimili ambao tunatakiwa tuisimamie serikali, kwa sababu yale tunayozungumzia hayawezi kwenda kama vile tunavyozungumza, na mnakuja hapa matokeo yake sasa watu wamejaa hofu. Niwaombe mawaziri, hata Mungu ni mkubwa, lakini ana washauri wake ambao wako chini sana malaika. Kaeni na rais mshauri uhalisia wa taifa letu na Watanzania wanakabiliana na nini. Mkiwa waoga, tukija hapa tutazungumza, kumbe mkifika huko mnakuwa na hofu, mnashindwa kutimiza wajibu wenu wa kumshauri rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumza hivi, kabla hatujapitisha bajeti tayari bei ya petroli imepanda, bei ya mafuta ya taa imepanda, bei ya dizeli imepanda. Sasa unaanza kujiuliza, huu uchumi uliokuwa, ina maana thamani tayari, yani shilingi ya Tanzania imeshuka thamani. Sasa hii tunaozungumza hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua hata mama yangu ameondoka, lakini yupo naibu waziri pale. Tunapozungumza kama wabunge, angalau basi mwe mnafungua masikio mnatusikiliza tunachokizungumza. Tulisema hapa, tulizungumzia mambo ya petroli hapa, tulizungumza mambo ya mafuta ya taa. Hivi leo ukipandisha bei kwenye petroli, unategemea Watanzania ni wangapi wanaoathirika? Hiyo inakwenda kuathiri moja kwa moja Watanzania wa chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wajibu wa serikali kuhakikisha Watanzania Wanaishi vizuri kwa kupewa mambo yao ya msingi, ikiwemo mlivyokuja hapa mkazungumza, waziri mkuu alisimama kama waziri, kama kiongozi wa serikali, akazuia wakulima wasipeleke mazao yao nje ya nchi. Ni kweli ni haki yenu na ni wajibu wenu kama serikali kuhakikisha taifa lisipate njaa, lakini kama unaweza kupata nguvu ya kuzungumza kuzuia, kwa nini usipate hiyo nguvu ya kuhakikisha Watanzania wanapata soko la uhakika la kuuza mazao yao? Kama hatujui pembejeo zao, yani mpaka rais anaweza kuzungumza kwamba sasa tunataka mbolea ziende wakati waziri wa kilimo yupo. Tafsiri yake ni nini? Mawaziri wote mmeshindwa mpaka yeye aseme. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima hawa tumeenda kuhamasisha, rais amezungumza watu wafanye kazi, tumeenda kuhamasisha wafanye kazi, wameenda kuchukua mikopo benki, wamezalisha kilimo cha kisasa, wakazalisha kwa wingi. Matokeo yake hivi ninavyozungumza, kuna wakulima wameuziwa nyumba zao, kuna wakulima wanadaiwa na benki kwa sababu ya uzembe wa serikali, kwa sababu ni wajibu wa serikali kuhakikisha wakulima wake wanapata masoko. Leo Mtanzania wa kawaida amekwenda kuathirika kwa uzembe ambao umetokana na serikali yenyewe. Kwa nini msiwasimamie wale mnaowalipa mshahara? Mnawasimamia hawa ambao hatujui wamepataje pembejeo, hatujui wamefanyaje kuweza kupata hicho chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata viwanda tunavyoviimba ni viwanda ambavyo vitabaki kwenye historia tu, kwenye maandishi. Huwezi kuzungumzia viwanda wakati umeshindwa kuimarisha kilimo. Tunapozungumzia viwanda, ni lazima leo kama serikali mjiwekeze, muhakikishe kabisa kwamba kipaumbele cha sasa ni kilimo. Hivyo tunakwenda kubadilisha wakulima wetu kwenda kuweka kilimo cha umwagiliaji, waachane na kilimo cha mazoea. Leo unasema 10% ndio mliopeleka. Huu ni utani, utani sana tu. Na tunapozungumza, tukizungumzia serikali tunazungumzia Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali. Na wabunge wanaposimama kuzungumza lazima wajue chama chao ambacho kinaongoza serikali kimepelekea maumivu makali kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la uvuvi. Yaani leo ikitokea kipindupindu, imetokea kwenye mkoa wangu wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga vijijini, imetokea kipindupindu, wakulima pamoja na wavuvi wameenda kuchomewa nyavu zao pamoja na makazi. Yaani leo hamna njia ya kudhibiti kipindupindu, mnawachomea watu makazi yao. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imewafikisha Watanzania mahali hapo. Nani alikuambia kudhibiti kipindupindu ni kuchoma makazi? Yaani leo mmekosa kabisa njia mbadala ya kuzuia kipindupindu, mnaondoa watu wakawe masikini. Haya mambo ikifikia mahali kuna watu hawawezi kusema. Sisi tuliotumwa leo kama wawakilishi wao kusema, tukisema msiposikia, kuna wakati mwingine watasema kwa milango ambayo hamtaijua wanasemea wapi. Narudi kwenye utawala bora. Unapozungumzia utawala bora lazima uzungumzie utawala wa sheria. Leo unapozungumzia mbunge wa chama cha upinzani ni kama unazungumza mtu ambaye ni adui wa taifa. Msajili wa vyama vya siasa kazi yake ni kulea vyama vya siasa. Leo amekuwa muuaji wa vyama vya siasa. Katiba mpya imeelekeza maandamano ni haki ya kikatiba. Yeye anapaswa kuambia kwamba mnataka kuandamana kwa sababu gani. Ameona kuna mvurugano wa vyama, asimame katikati kuhakikisha vyama vinakwenda salama. Leo Chadema wanaandamana, anasema ni kwa nini nisiwafutie usajili? Na anajua katiba inaelekeza kwamba maandamano ni haki ya msingi. Mbona wale wanaoandamana kumsifia rais hawaambiwi waondoke nchini? Utawala bora bado kwa Tanzania ni jambo ambalo
Asante Mheshimiwa Kenani.